Dakika 3 zimekatika baada ya saa 6 adhuhuri. Karibu tuendelee na taarifa ambazo zinazidi kujiri kutoka maeneo mbalimbali. Kwa mara nyingine tena, mzozo unaendelea kutokota baina ya serikali ya kaunti ya Machakos na bunge la kaunti hiyo kuhusu sheria mpya za kodi za umiliki na ununuzi wa ardhi. Baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge la kaunti ya Machakos wanataka kutupiliwa mbali sheria mpya ya kodi za ardhi kwa kile wanachodai ni ukiukaji wa sheria na kukosa kuidhinishwa na bunge hilo na kutohusishwa na wananchi. Serikali ya kaunti ya Machakos kupitia afisa mkuu wa ardhi Nathaniel Nganga imetaja madai ya baadhi ya wawakilishi wadi wa bunge hilo kuwa kinyume cha sheria na kuwa hatua hiyo ilichochewa kisiasa. Kwa muda sasa kumekuwepo na malumbano baina ya serikali ya kaunti ya Machakos na bunge la kaunti ya Machakos kuhusu miswada kadhaa ambayo bunge hilo limekataa kuidhinisha kuwa sheria.
As an assembly, we have anonymous agreed that the rates are punitive the way they are, because we cannot have an over 200% increment in terms of the rates that were being paid.
Their attempt did not achieve their intention, first of all, because they did not follow procedure. So as a county executive, we are not able to follow it. We can't obey an incorrect and irregular and illegal motion that does not follow the procedure of amending a money bill. A valuation roll is a money bill. You have to follow the process. You have to go through the process. You can't just wake up and concord a few members and tell them now, let us say we are not, we are suspending this. And it's all politics. It's all politics, nothing else. And by the way, I want to urge them to be patriotic, because this money does not come to my pocket or go to anybody's pocket. This is money going to the pocket of wananchi in implementation of programs and projects that the county executive is doing. The essence of doing a valuation roll is to bring fairness and equity in property rating. And that is what this document has done.